Wakazi wa eneo la Athi Kamunyuni huko Kibwezi katika kaunti ya Makueni wameilaumu shirika la wanyamapori KWS kwa kushindwa kuwasaidia kupata mwili wa mtoto wa miaka 6 ambaye aliuawa na mamba katika mto Athi alipokuwa akiteka maji usiku ya Jumapili. Wakazi hao wamekita kambi kwenye eneo hilo ili hii leo ikiwa siku ya tatu wakijaribu kutoa mwili huo, lakini idadi kubwa ya viboko na mamba imeathiri pakubwa shughuli hiyo. Wapiga mbizi wa shirika la Msalaba Mwekundu na serikali ya kaunti ya Makueni wanatarajiwa kusaidiana na wakazi hawa kutafuta mwili huo.
Mjukuu wangu amechukuliwa jana. Niingia kwa maji nikaambiwa nisiingie, niongojee wa maofisa wanajua kuongelea kwa maji. Nikakatazwa. Na kutoka jana mpaka saa hii na mwakaona mtoto yangu na watatu wanaanza kupiga bunduki. Bunduki ilikuwa inapigwa ya kufanya nini? Na nikaamua saa hii waende ndio nikiingia kwa maji wachukue hapa.
La kwanza, hao majamaa wamekuja hapa officers na wamekaa hapa tangia jana, hatujaona any solution. Sasa wananchi wamejipanga waende watafute mtoto wao. Sisi kama wananchi tumekasirika sana. Jambo la kwanza, hakuna kitu imefanyika tangia asubuhi. 24 hours are over. Tunaambiwa tungoje sijui divers, sijui tungoje kina nani. Now sisi acha tujipange kama wananchi kwa hii area, kwa sababu tumeona serikali haiangalii masuala yetu. Tunaambiwa watu wanatoka wote saa ni saa 8, saa 11 wataambiwa ombeni muende nyumbani. We cannot tolerate that. Waende watu wa KWS, tutajipanga.